Mambo vipi mtazamaji wa Bongo5 TV? Hii leo tupo uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam na kubwa leo tuleta hapa ni mchezo wa mabingwa wa kihistoria ligi kuu soka Tanzania bara, na wazungumzia Dar es Salaam Young Africa Yanga dhidi ya Wajelajela hawa wanazungumzia Tanzania Prison katika mchezo wa kombe la shirikisho ambapo mchezo umemalizika kwa Yanga ikiibuka na ushindi wa mabao 2-0. Lakini kubwa katika mchezo huu ni namna winga machachari, winga mpya huyu wa klabu ya Yanga ambaye amesajiliwa kutoka Ghana, namzungumzia Morrison akionyesha uwezo wake mkubwa na akionyesha udambudambwi kiasi kwamba mpaka mashabiki wa soka wakizungumza mengi kuhusiana na uwezo wake. Basi jina langu ni Hamza Fumo, twende moja kwa moja kwa mashabiki wa soka ambapo wanamzungumziaje mchezaji huyu mpya wa Yanga, na huu leo ni mchezo wake wa pili baada ya mchezo wake wa kwanza dhidi ya Singida United, na aliweza kuonyesha kiwango kikubwa na mashabiki wengi wa soka hasa wa Yanga wakimzungumzia, na sasa tumeona uwezo huo katika mchezo wake wa pili dhidi ya wajelajela hawa katika mchezo wa kombe la shirikisho. Kama nilivyokujuza awali, jina langu ni Hamza Fumo, ungana nami moja kwa moja kuweza kupata maoni ya mashabiki wa Yanga.
Kwanza ningeliomba serikali itujengee hospitali hapa, kwa sababu hizi krosi za Morrison kuna watu watavunjika viuno humu, afu hospitali zitajaa, watakosekana sehemu ya kuwapeleka. Kwa hiyo tunaomba serikali itujengee hospitali ambayo itakuwa ni maalum kwa ajili ya mchezaji ambaye amepigwa krosi, amepigwa chenga na Morrison, ili asichelewe kupata tiba, na sisi wanayanga tutamlipia bure, for free kabisa. Sisi sio kama wao. Sisi hata tukifanya, uliona jana, ulishuhudia watu 100 humu ndani hawakufika, lakini sisi tumeingia karibia bilioni 1 humu ndani. Umenielewa bwana? Kwa hiyo wanayanga sisi tuna moyo wa upendo na timu yetu na tuko tayari kuwafuata popote wanakoenda, lakini tunachoomba ni burudani kama hizi. Hii Yanga ndo tumeitafuta kwa miaka mingi, tumeteseka. Sasa ni muda wa faraja kwetu, ambapo nashukuru sana watu wa GSM wametufurahisha mioyo yetu jamani. Yaani kila mwana Yanga popote walipo nchi nzima na nje ya nchi wamepata burudani, wamepata soka ambayo haina machela ya kubeba mtu. Simba wao hawajiwezi.
Shindana na Simba.
Wanasema na Deo Kanda vitu kama vile.
Hakuna Wewe mwana
Hakuna Deo Kanda mbovu yule. Deo Kanda anaukimbia mpira.
Anaukimbia mpira.
Yule umeona yule Morrison. Morrison anamfuata beki.
Bernardo.
Yule anamfuata anamtisha. Uliangalia mechi baina ya Yanga na Singida? Mimi niko pale Singida. Alimgongesha beki. Papa ikarudi. Beki mama akatoa bonge la cross.
Kama Jet Li. Kama
Baba, unaniambia takataka zile Yule takataka yule.
Yaani Yanga imetimia. Huko kamati ya ulinzi
Yule fundi, yani yule ni fundi. Mtu kama Haruna Niyonzima Fabregas.
Achana naye mtoto wa Kisenyi.
Una Mapinduzi Balama.
Kipenseli Umefanya mtu kaonekana mbovu.
Kipenseli jamani, au ni Pale mbele una Ipe. Na mtu kama David Molinga. Nyuma kule kuna mtu ambaye mwenye mbavu kama kipindi chetu.
Waziri wa ulinzi
Beki wetu namkumbuka beki wetu alikuwa nani?
Vincent Bossou, Sasa kuna
Vincent Bossou. mbavu zote. Unapita wapi wewe?
Kwa matumaini ubingwa amesharudisha sasa hivi.
Na ubingwa anachukua.
Matumaini Yanga
Labda hela zao, sio kutoa hela. Kwa marefari. Jana amebeba, umeona hii? Umeona hiyo? Umeona hii? Hii mbeleko ya Simba jana alivyobebwa. Sawa. Wamenyimwa goli la wazi, wakasema offside. Simba hapo kata ile goli pata ile kwa offside, lakini wamesema goli.
Kubwa
La wao wamesema sio goli. Fuadi anafuatana na watu wawili, anakabwa na mabeki wawili. Wanamuingiza ndani ya boksi, wanasema sio penalti. Hayo yote tunaacha.
Kipa na mpira kwenye eneo lake.
Kipa na mpira na eneo lake. Kipa anajidaidai.
Ni nini?
Mtu anakuja anakanyagwa. Anakanyagwa hivi. Watu wanasema eti faul ipige upande wa Prisons, wa nani?
Wa nani?
Mwadui. Sasa sio mpira.
Eti anataka kisasi.
Hebu niambie kosa gani kwa Yanga? Kosa lipi? Sawa kwa nani, kwa Jafari Mohamed. Watu wanabika oh sijui nini penalty, kwambia sio penalty. Hilo kwa nje eneo la mwisho.
Leo sisi haina kubebwa babu.
Sasa hatujabebwa sehemu aina yote. Sisi Yanga tubaki kwa Yanga na mpira tunajua. Morris oe, kama mtu anampenda Morris
Fundi Bernardo.
Mbeleko ya Yao.
Anamwambia mchezaji wa
Oh, inatosha, inatosha.